Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli hii, ni siku nyingine na wakati mwingine ambapo ni ripoti za moja kwa moja kutoka hapa Lushoto mjini, mahali ambapo watu wanaendelea kujipatia angalau chochote kitu na ni kwa ajili ya kuweza kufuturu. Ni muda wa kufuturu, ni mwezi wa Ramadhani, lakini pia ni mwezi wa Kwaresma. Watu bado wanaendelea na mifungo miwili hii kwa wakati mmoja. Yote katika yote, tupo na wadau ambao tupiga nao story kwa siku ya leo, lakini kubwa kuliko ni Shehe Kikuji Chuma mwenye Simba yake kutoka hapa Lushoto. Bwana Kikuji, mambo vipi?
Safi bwana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam Shehe, kwema?
Heri.
Heri Shehe.
Eh bwana.
Bwana, ni muda wa kuweza kupoza koo baada ya kuweza kufunga kwa siku nzima. Kikuji, kwako kitaalamu imekaje?
Imekaa vizuri. Leo ni 10 la pili, tuna 13.
Ndio.
Naona mambo yanaenda sawa, mambo yanaenda, mwezi ndio unaondoka hivi.
Sawa, wakati tunaona kwamba tunasonga mbele zaidi katika habari nzima ya mfungo, mapokeo ya wadau katika mfungo kwa mwaka huu yamekaje? Maana kuna miaka mingine watu wanakuwa na visingizio, mara bwana mimi si nasas, mara na hiki na hiki na hiki. Mapokeo kwa mwaka huu kwa vijana wenzio wa rika lako yamekaje?
Wengi ambao nakutana nao ambao niko nao maeneo ya kazi na kwenye mihangaiko ya kawaida, wengi naona wanafunga. Kwa hiyo nimeona watu wamebadilika, kwa sababu hii kufunga ni ibada hii. Hii ni ibada ambayo natakiwa tuitekeleze na inakuja kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo binafsi kama mimi kuna kitu nasikitika sasa hivi kwamba mwezi unaenda unayoyoma na haurudi tena. Kwa hiyo naona na pia nashauri na shawishi wenzangu pia waendelee kufunga, na pia kulikuwa na visingizio kwamba mtu ikiwa ni mchana anasingizia anabadilisha jina, ikiwa jioni ndo nakuta anajiita jina la Kiislamu. Lakini hii mwaka huu imekuja kolabo hii Ramadhani na Kwaresima zimeshikana, kwa hiyo hamna kusingizia, hakuna.
Zinaingia pamoja, hamna pa kukimbilia.
Kwa hiyo watu wanafunga.
Bwana Kikuji anakuambia hivyo kwamba mwaka huu bwana imekuja korabo huku Kwaresma huku Ramadhani. Kwa hiyo hakuna kisingizio kwamba mimi naitwa Ali kumbe ni Mkristo, wewe unaitwa sijui Juma kumbe ipo hivyo. Kwa hiyo wote mnapaswa kufunga kwa sababu ni miezi miwili ya mfungo ama ni mifungo miwili ambayo imeingia kwa pamoja. Kikuji, tunaona una kampani kubwa ya washikaji, marafiki ambao wanashinda kwenye ofisi zako hapa. Na yote katika yote, labda kabla ya kuweza kuingia kwa mwezi mtukufu, nyuma wakati mwezi wa Kwaresma ulikuwa umeanza, ulikuwa ukishirikiana nao vipi kuweza kuinsist waweze kuingia katika mfungo?
Kwanza tulikuwa tunahimizana kwanza kufanya ibada kwa sababu tunajua tumezaliwa ili tufe. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatakiwa tufanye mema tukiwa kwenye uhai, kwa sababu tumeambiwa dunia ni njia.
Ndio.
Huwezi ukajenga njiani, sasa inabidi ujenge sehemu ambayo unaenda kufikia leo na kesho. Kwa hiyo kwanza nilikuwa na washawishi wenzangu sana, kuna mambo mengi ya kufanya kabla hata kuingia kwenye mfungo, kwenda kwenye ibada, pia kutembelea wagonjwa hospitali, kuchangia damu, kutembelea mahabusu na wafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeona baadhi ya vijana ambao nimekuwa nao karibu wamekuwa na mwitikio. Kwa hiyo kwenye hilo pia najisifu mimi, kuna jambo kidogo nimefanya la ushawishi na limekaa vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye hilo. Tuombe Mungu. Leo ni 10 la pili, tuna 13, mambo yanaendelea.
Alright, ndivyo ilivyo, unaambiwa swali kabla hujaswaliwa, lakini pia kwa wale Wakristo unaambiwa tengeneza njia zako mapema. Kikuji amesema duniani ni sehemu ambayo tunapita. Kwa hiyo baada ya hapa tutaenda sehemu nyingine. Sehemu hiyo ni ipi? Ni siri ambayo anayo Mungu Mwenyezi. Nini cha kufanya? Wewe endelea kubaki hapa. Tunaenda kupiga story sasa moja kwa moja baada ya kutoka kwa Kikuji, tunaenda kuwasikia wale ambao wanaendelea kufuturu hapa. Kikuji, mimi nikutakia wakati mwema bwana. Umekuwa mwana wa karibu sana kuweza kupiga story na watazamaji wa chaneli hii mara kwa mara. Lakini leo umesikilizia habari za kimfungo. Ngoja tuone hapa ambao wanafuturu mambo yanaendaje hapa Kikuji.
Inshallah ukawa na
Kila la heri shehe. Alright, baada ya kuweza kupiga story na Kikuji, sasa mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea kwa mfanyabiashara ya chakula hapa Lushoto mjini, ambaye pia ni moja ya biashara ambayo inafanya vyema sana, na si mwingine, tupo na kijana hapa ambaye ni mrefu huenda kuliko mimi, lakini biashara yake inampa nafasi ya kuweza kuonekana licha ya urefu wake ambao wanao. Si mwingine, bwana, mambo vipi pacha?
Bwana fresh inakuwaje?
Uhakika?
Uhakika vipi?
Wasalamu alaikum shehe.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema bwana vipi?
Pacha, tupo hapa kupiga stori na wewe. Upo na biashara ya chakula, ni biashara ambayo umefanya kwa muda mrefu bila shaka.
Ndio.
Mbali na kuweza kufanya biashara hiyo kwa muda mrefu, katika nyakati hizi za mifungo miwili iliyoingiliana kwa Kwaresma pamoja na Ramadhani, inaendaje biashara yako?
Bwana tunamshukuru Mungu mambo yanaenda. Yeah, ndio hivi hapa tunabangaiza. Hali si hali lakini tunapata chochote kitu hapa.
Na mimi nitarajia kuona kwamba kipindi cha mfungo wa Kwaresma pamoja na Ramadhani ingekuwa ni fursa ya wewe kuweza kupata wateja wengi wa kutosha majira haya ya jioni. Biashara wakati wa jioni imekaaje upande wako mbali na mchana?
Bwana kwa mimi namshukuru Mungu. Na wateja wangu ambao wanaokota okota kitu kinaenda kinywani, chochote kitu kinapatikana.
Labda kuna mtu anakutazama sasa hivi kupitia chaneli hii angetamani kujua mbali na kuona sufuria hili la chips likiwa linaendelea kuchemka hapa, labda ni vitu gani vingine ambavyo unaendelea navyo Pacha kuweza kufanya katika biashara yako hii ya chakula? Sawa, na kuna habari nzima ya chombeza Pacha kwenye uuzaji wa chakula hiki aina ya chips. Je, chombeza yetu sisi ipo wapi hapa tuweze kuona chombeza ambayo unayo?
Chombeza ipo bwana.
Ipo wapi bwana?
Ipo bwana, hii hapa bwana.
Bwana, hii ni chombeza ya Pacha kutoka hapa town. Kwa hiyo ni fursa ambayo unaweza ukaipata unapokuwa hapa ofisini kwa Pacha. Kwa hiyo mbali na yote, mimi bwana, nimefika.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vijiti siwezi nikaendelea kutumia. Hii ni chombeza kutoka kwa Pacha, lakini yote katika yote Pacha nikushukuru sana, lakini pia nikutakie utendaji mwema wa kazi yako na Mungu akubariki sana bwana Pacha.
Aha. Bwana, asante sana, karibuni.
Basi kila la heri bwana.
Bwana, asante sana.
Na tunasonga mbele, tupo na kina mama hapa nao wakiwa wamekaa hapa wanapiga story mbili tatu. Mama, habari ya kwako? Naam, yupo mwingine hapa anapata chochote kitu. Ya kwako?
Mimi sitaki bwana.
Hutaki? Ni kwa nini hutaki kuzungumza?
Mm-mm.
Zungumza kidogo tukusikie.
Hapana.
Upo unafuturu ama unafanya nini?
Nafuturu.
Unafuturu.
Eh.
Leo chungu cha ngapi?
13.
13.
Ndio.
Okay, sasa kama ni chungu cha 13, imekuwaje ukafutulisha hapa badala ya kwenda kufuturu nyumbani?
Muda wa kupika futari sina.
Hauna muda wa kupika futari?
Ndio.
Labda ni kwa nini unakosa muda?
Na niko kwenye biashara zangu.
Biashara zako.
Ndio.
Sawa, mtu angetamani kujua ambaye anakutazama sasa hivi kwamba licha ya kufuturu hapa jina lako ni nani vile?
Naitwa Sharifa.
Sharifa. Makazi ni wapi?
Niko sokoni
Sokoni. Basi nikushukuru sana Sharifa kwa kuweza kufanya hivi, lakini pia endelea na mfungo. Bado ngapi kuweza kumaliza?
17.
17.
Ndio.
Lile gauni letu la Ramadhani lishaandaliwa.
Ndio.
Lishaandaliwa. Sawa, mama za kwako?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Nipo nachombeza hapa, naendelea kuchombeza, lakini pia unaweza ukapata na wewe hapa. Ndio. Tupo na habari nzima ya mwezi mtukufu Ramadhani pamoja na Kwaresma. Haujafunga?
Sijafunga.
Sio unafikiri unachombeza?
Hapana.
Jina lako nani vile?
Mimi naitwa Aurelia.
Aurelia. Sasa mbona Kwaresma afu hujafunga?
Eh. Mimi hapa nilikuwa naumwa, imetokea bahati mbaya.
Ulikuwa unaumwa?
Eh.
Asante, pole sana.
Asante.
Unamwambia nini ambaye haumwi alafu hafungi?
Yeye mimi namuombea mwaka ujao ili afunge tu kama hana shida yoyote. Eh.
Labda kuna watoto pale nyumbani ambao unamiliki wanafunga labda.
Wamefunga.
Wote.
Eh.
Leo wana ngapi?
Leo wana chungu cha ngapi leo? Nimesahau kidogo.
Kwaresma namaanisha ngapi?
Ndio namaanisha Jumapili ni Pasaka. Kwaresma wanafunga 40.
40. Leo ni Jumanne, Jumapili ni Pasaka. Kutoka Jumapili kuja leo kuna siku ngapi hapa katikati?
Hapo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tano.
5. Kwa hiyo 40 toa 5 inabaki ngapi?
Maana leo Jumatano.
35.
Eh.
Basi kila la heri mama.
Haya, jioni.
Asante sana, asante sana mtazamaji ambaye tupo pamoja. Ni kutoka hapa Lushoto mjini, bado mambo ni mengi mazuri makubwa, lakini kila mmoja anazungumza kwa namna yake. Tumeona Pacha, tumeona kina Aurelia wakizungumza kwa namna za tofauti kabisa. Bwana, hii ni channel ambayo nakuletea updates hizi moja kwa moja kutoka hapa Lushoto mjini. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kuona kila kinachoendelea kupitia channel hii. Kila laheri, nikutakie usiku mwema. Asante sana. Bado tuna nafasi ya kuweza kuendelea kupiga story na watu kadha kadha hapa Lushoto mjini, na leo tumefika katika Wananchi Bucha, mahali ambapo blaza mkubwa kaka Kihendo yupo hapa na anaendelea kutoa huduma ya upatikanaji wa nyama, sausage, mambo hapa na pale. Lakini katika yote tungependa kujua kutoka kwako kaka Kihendo kwamba biashara hii imekuwa ni biashara rafiki sana kwa kila mtu, kwa sababu kila mmoja anapenda kula nyama, labda kama mtu ana allergy na nyama ama haruhusiwi kula nyama. Sasa katika kipindi hiki cha mifungo hii miwili ambayo imegongana kwa pamoja, Kwaresma pamoja na Ramadhani, biashara ya nyama kaka inaendaje kwako?
Biashara ya nyama kwa sasa hivi katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma imekuwa inaenda taratibu.
Ni kwa nini labda?
Ni sababu kubwa ni mfungo wa madhehebu au wa dini zote, Wakristo na Waislamu umekuja kwa pamoja. Hiyo ni sababu ya kwanza.
Ndio.
Umepelekea sasa, kwa sababu Waislamu wamefunga na Wakristo wamefunga, kwa hiyo watu wengi mchana hawali. Kwa mfano kama hapa sisi jioni, ikifika mida fulani ya jioni ndio watu wanapita pita, wanachukua nyama kwa ajili ya daku, wanapita kidogo kwa kiwango ambacho ni cha kawaida sana, kiwango kidogo cha kawaida.
Ndio.
Alafu pia na wenzetu wa Kristo wamefunga, hatujajua mifumo yao, binafsi sijajua mifumo yao huwa wanafunga kwa staili gani. Mimi ni Muislamu.
Ndio.
Lakini sababu nyingine ni hali ya uchumi. Hali ya uchumi hata kabla ya Ramadhani, biashara yetu ya nyama imekuwa ni biashara ambayo inaenda taratibu. Kwa maana movement tuliyoizoea siku za nyuma na movement ambayo tulionayo sasa hivi kidogo ni movement ambayo sio ya kawaida.
Okay.
Yeah.
Sasa unazungumza hivyo kaka Kihendo kutoka hapa Lushoto mjini, na unahisi kwamba ule mwitikio wa watu wa hapa Lushoto kutumia nyama, mbali na kuwepo wa mifungo hii miwili kwa wakati mmoja, mbali na kusema kwamba hata kabla ya Ramadhani na Kwaresma bado biashara ilikuwa inasuasua, mwitikio wa watu wa Lushoto kutumia nyama upoje?
Nadhani kwenye swala la nyama au swala la vitu vizuri kwa ujumla, kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, hakuna ambaye hapendi kula vizuri.
Ndio. Ndio.
Sana sana kama hivyo mboga, nyama ni mboga ambayo fulani ya kiwango, yani kwamba umekula nyama unaonekana ni mtu fulani wa daraja fulani la juu.
Ndio.
Hali ya uchumi bado narudi kule kule chini. Movement kwenye biashara zao, kwa sababu kama mtu yuko sokoni labda anauza viazi, biashara yake ikienda vizuri, basi akatoka sokoni, labda kama anakaa njia ya huku, labda huko wapi mabwawani, atapitia ofisini kwangu, atachukua nyama kwa sababu biashara yake imeenda vizuri.
Ndio. Vizuri, ndio.
Ile kutokana na hali ilivyo, ukuta mtu amedorora, amekaa, yani amejikunja hivi, anaweza akapitia hapa akachukua nyama karobo, akachukua kanusu, yani kiwango kile cha chini. Kama sisi hapa tunatumia mizani ya digital, tunapima nyama za 1000, za 2000, 1500, basi ndio mtu ananunua nyama ya kiwango kile. Sasa mimi nikileta mzigo mkubwa hapa, naleta nyama nyingi mpaka niuze, kwa maana nauza labda ng'ombe mwenye kilo 150 au 200. Wateja wanaokuja ni wananunua nusu, robo, 1000, 2000. Hata mimi movement yangu inakuwa ngumu. Kwa hiyo movement, sababu kubwa nadhani ni hali ya uchumi, ukiachana na swala la mifungo yote ya dini zote mbili.
Sawa, kuna mwingine atatamani yupo hapa Lushoto ama yupo nje ya Lushoto, atatamani kuja kupata huduma hapa kwako, unamwambiaje?
Namwambia karibu sana, kwa sababu sisi hatuendeshi biashara kizamani. Hapa Wananchi Bucha ni bucha ya kisasa, ni modern bucha ambayo tunaendesha bucha ya kisasa, kwa maana ya tuna vifaa vya kisasa, tunatumia mashine, hatutumii magogo. Tuna mizani ya digital ambayo kila mtu anakula kwa kiwango cha pesa yake. Kwa hiyo nawakaribisha sana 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 Wananchi Bucha ambayo ipo opposite na CRDB Bank hapa wilaya ya Lushoto.
Bwana, shukrani sana kaka.
Asante sana.
Kila la heri.
Uwe na wakati mwema.
Okay.
Asante sana.
Naam, ndivyo ambavyo ilivyo kutoka hapa Wananchi Bucha wilayani Lushoto. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea, lakini yote katika yote ni mrejesho wa hiki ambacho tumekusogezea tangu mwanzo mpaka tamati. Mimi nikwambie sina la ziada, niite Sheikh kutoka hapa na kila laheri kuweza kuona yote katika yote. Tumalizie na wananchi ama Mwananchi Bucha ambao unawaona kwa nyuma kabisa wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Uwe na wakati mwema, kila laheri.